Umeona sasa?
Ndio.
Sasa utajuaje huyu kiongozi ni yeye au sio yeye?
Ah, sawa.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa sababu sisi tunawaambia swala la upako lile sio issue.
Sawa sawa.
Sisi kwetu lile sisi tunalifanya tu. Tena wewe ndio yaani wewe ndio utakuwa na uwezo hata ukimtazama tu mtu tayari.
Mara moja ni rahisi tu. Eh.
Yaani hata usiseme, mtazame tu au msonte.
Mm.
Umeona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo sasa hata wao wanakuwa wanaangalia kabisa, ah, kweli bana, sasa hivi harakati hizi zinaenda katika mfumo huu, umeona? Lakini target mwisho wa siku, si ndio?
Mm.
Tunahitaji huko mbeleni ije itokee dini moja
Sawa.
na ije itokee siku moja ya kuabudu.
Mhm. Na siku moja ya kuabudu. Lengo lilikuwa ni nini?
Lengo letu sasa ni kwamba watu wote wawe chini yetu,
Mm. Ah.
kwa sababu tunaposema dini moja, sio kwamba hiyo dini wewe unaifahamu, itakuja na mtaelekezwa namna gani.
Mm. Ah.
Lakini sasa hapo ni nguvu baada ya kuwa tayari ni kubwa, kwa maana yani hata mkisema mkatae sasa mnaweza mkaitii kwa nguvu.
Mm. Mm.
Sasa ikishafikia lengo hilo hapo sasa, si ndio?
Mhm.
Ndio sasa tunaenda sasa kwenye target sasa.
Ah, sawa.
Umeona? Kwa sababu na sisi tunaye ambaye sasa tunamngojea.
Mm.
Kama watu wanavyosema Yesu atarudi.
Sawa.
Kuna watu wanamngojea na sisi yupo ambaye tunamngojea sasa.
Eh.
Kwa maana sasa ndo atakapokuja sasa. Na yule atakapokuja sasa ndo atakuja na nguvu kubwa, ndo maana kuna miji tumeanza kuiandaa.
Ah, sawa.
Kwa sababu mgeni wetu sisi atakuja afikie Dubai.
Dubai.
Kuna mji mpya pale unatengenezwa sasa hivi.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Na ule mji sasa utatuhusu sana sisi. Na ndo nyie mnasema kuna miji ya bata. Ule sasa ndo mji, ngojeni mje muone dunia nzima.
Ah, sawa. Mm, sawa.
Lakini sasa ni mji ambao umeandaliwa.
Sawa sawa.
Na huo mji sasa, si ndio?
Mm.
Kwenye historia ya Musa mnakumbuka kuna kipindi aliwahi kutupa mafarasi ya dhahabu.
Eh.
Wale masanamu sasa alikuwa hataki waabudiwe.
Sawa.
Sasa huo mji utakapokamilika lazima atengenezwe kwanza farasi wa dhahabu mkubwa sana.
Mm. Sawa.
Na dhahabu ni ile pure sasa, acha hizi dhahabu hizi za Kongo.
Ah, sawa.
Umeona sasa? Kwa hiyo sasa hizo ni moja kati ya malengo sasa ambayo yamefanyaje? Yameandaliwa sasa, si ndio?
Ah, sawa.
Lakini sasa kingine unaona sasa hivi umaskini kama umekuwa ni mkubwa sana.
Sasa hivi. Mm.
Sasa hivi mnasingizia tu mambo ya mautawala hata hamuelewi.
Ndio.
Kwamba sasa hivi hali ni ngumu labda rais fulani. Lakini mambo tu yako vile vile. Inawekwa hali ngumu, si ndio?
Mhm. Mm.
Ili watu wengi wazidi kuvutika huku.
Sawa.
Unaelewa sasa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo sasa hii hali ngumu hakuna ambaye atajua sababu ni nini. Na hata awe rais gani kwa sasa, kwa sababu ni ajenda na yenyewe hii.
Ah, sawa.
Umeona sasa?
Mhm.
Kwa hiyo sasa tunafanya vile ili mtu awaze sana, mwisho wa siku apate jibu sahihi.
Eh.
Kumbe mimi natakiwa nijiunge na hawa watu.
Mhm.
Mbona fulani anaishi? Mbona fulani anaishi? Umeona?
Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa hii ndo nanili sasa ambayo sisi tunajikuta tunaishi sasa katika dunia ya leo. Kwa hiyo sasa kingine ambacho tunakifanya sasa sisi tunazunguka, si ndio?
Mm. Unazunguka.
Tunachozunguka sasa hivi kwa sababu utandawazi umekuwa ni mkubwa, si ndio?
Mm. Ndio.
Tunaangalia hawa vijana wadogo wenye vipaji, kwa maana ya tunatakiwa sisi kuwawahi.
Sawa. Kuwawahi. Kivipi?
Yaani kuna saini mbili, si ndio?
Mm.
Kwa sisi sasa tunavyoamini, sijui nyinyi huko wengine mnaamini vipi.
Mhm.
Binadamu yoyote, si ndio, aliyoko kwenye hii dunia tayari kwanza ana saini ya kwanza ya kwetu huku.
Ndio. Mhm.
Saini ya pili sasa ni ile utambue uje moja kwa moja, ile ndio saini kuu sasa, unaelewa sasa?
Uje moja kwa moja. Ah, sawa. Mm.
Lakini unayo saini ndogo, umeona sasa?
Aha.
Kwa hiyo sasa tunachokifanya tunaanza kwenda kwenye hizi nani academy, haya mavyuo ya muziki, malebo, tunaangalia vijana ambao wana ushawishi mkubwa.
Eh. Mm.
Sisi tunauona ushawishi wako wewe hata kama sio star.
Ah, sawa.
Yaani kama Michael Jackson alivyochukuliwaga, yule alionekana kabisa tangu mdogo,
Mhm. Tangu akiwa mtoto.
tangu akiwa mtoto kachukuliwa.
Mm.
Umeona sasa?
Ndio.
Kwa hiyo huwa tunajua kabisa huyu ana nguvu kubwa ya ushawishi.
Si ndio?
Mm. Sawa.
Kwa hiyo tutamtengeneza awe ni mtu wa historia. Umeona?
Sawa sawa.
Na yeye yule atakuja atatuvutia watu wake.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa mfano kuna wasanii hata hapa Bongo tumewatumia wamefanya hizo kazi.
Mm.
Sawa, nikikukumbusha tu kitu, hata bila wao kuna vijana ambao wasingekuwepo kule.
Mm.
Unaelewa sasa?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, kwa sababu anapomuingiliza amusimamie lazima anatakiwa afate masharti sasa ya timu nini inataka. Umeniona?
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa masharti ndo anajikuta anaingizwa sasa mule. Umeona?
Ah, eh.
Bila yeye sasa kujua. Umeona?
Sawa sawa.
Ehe, sasa ndo mambo yanaenda sasa. Umeona? Sasa kwa ile tunakuza jamii zetu katika namna hizo.
Mm.
Umeona?
Okay, okay.
Ehe, kwa mfano leo kuna vijana wadogo wana ndoto za kufanya kazi na wakina Jay-Z kule kule wanakujamo.
Eh. Mule huko huko.
Umeona sasa? Ni huko huko.
Eh.
Yaani huwezi ukachenga. Utatumia nguvu zako we mwenyewe na utakuja ujiingizemo we mwenyewe.
Sawa.
Ehe, kwa hiyo sasa tunatumia akili nyingi sana kutengeneza jamii, na kwa asilimia kubwa tumeweza.
Mm. Mm. Eh.
Tumeweza sasa, umeona?
Mhm.
Ehe, kwa hiyo sasa japo sasa na kwenye hizi hizi taasisi pia kuna watu wanatokamo.
Kuna watu wanatoka.
Kuna watu wanatoka kama mimi hivi kwa mfano nimetoka.
Mm.
Ndio maana umeona hata leo niko hapa. Nisingeweza hata kukaa nizungumze haya na wewe.
Mm. Sawa.
Sawa?
Mm.
Na najua hata hapo sasa hivi bado natazamwa.
Sawa.
Ehe, kwa sababu vita iliyopo ni kubwa, umeona?
Okay.
Si kwamba sasa hii ni vita ambayo tayari ndio imenifanyaje.
Imeisha.
Ehe, lakini sasa ndio hivyo unajitoa mwanga kwa faida ya wenzio. Umeona sasa?
Mhm.
Lakini sasa kuna watu ambao wanajitoamo. Kwa hiyo wanahitajika watu wa kuja kuziba yale mapengo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Ehe, wa kuziba yale mapengo sasa wanatakiwa waje. Na si kwamba anajitoa mmoja kwamba waje 10.
Ehe.
Wanaojitoa ni wengi, umeona?
Mm.
Umecheki sasa?
Sawa sawa.
Ehe, kwa hiyo sasa kuna athari ambazo na wao, yani hasara ambazo na wao wanazipata. Umecheki?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sasa tunachokifanya, si ndio?
Ndio.
Ni kunanili sasa kutengeneza ile uwanda mkubwa wa watu. Umeona?
Ndio, ndio.
Ili iwe rahisi sasa watu wengine kuvutika. Ndio maana kila taasisi au kila engo inaangaliwa kwamba tunahitaji wa design fulani na tunahitaji wa design fulani, ili kusudi sasa kuziba yale mapengo ambayo yanafanyaje.
Mm. Ehe. Mm. Mm.
Lakini pia kuna kingine ambacho tusisahau, kuna watu wanaokufa.
Ndio.
Wanaokufa kabisa sasa ile ya Mungu.
Mm.
Ile ya Mungu yenyewe haizuiliki. Sawa?
Haizuiliki kabisa.
Yaani haizuiliki. Mle si tuna mikataba ambayo sasa mimi naweza nikaja kama msanii nikaomba, naomba niwe msanii mwenye umaarufu mkubwa na ushawishi mkubwa kwa watu.
Mm. Mm. Ndio.
Wanakuambia sawa, tunakupa, lakini huu usanii wako utaufanya ndani ya miaka labda 10.
Mhm. Sawa.
Utakapomaliza ile miaka 10 tutakuchukua sasa, utakuja huku kwetu kutumikia.
Mm. Mhm.
Umenielewa?
Eh.
Ehe. Kwa hiyo sasa ndio maana kuna ile kufa mara mbili.
Kufa mara mbili unamaanisha nini?
Yaani kwa maana sasa umeona mimi ninapomaliza miaka yangu 10 naenda sasa kule kutumikia.
Mm. Eh.
Ile ni kufa ya kwanza sasa, ambayo nyinyi sasa watu wa duniani mtaona fulani kafa, kumbe nipo.
Sawa. Ehe.
Ndio maana unaonaga kuna baadhi hata ya wasanii hapa Bongo wanazungumziwaga wapo.
Mm. Sawa. Eh.
Ehe, umeona sasa. Kwa hiyo sasa ile kufa sasa ile ya vile, si ndio?
Mm. Mm.
Utakapoenda utakaa miaka yako, ikifika sasa ya Mungu ndo utafanyaje? Lakini sasa ile ya Mungu haiendani na ule mkataba.
Ah, sawa.
Kwa maana sasa ya nini?
Mm.
Sinaweza nikaingia mimi leo kwamba nimesaini miaka labda 20, lakini kesho nikafa sasa ile ya Mungu.
Mm. Ah.
Ile inakuwa ni hasara sasa kwenye taasisi.
Kwenye taasisi.
Ehe, taasisi inapata hasara.
Nimekuelewa vizuri.
Ehe, kwa hiyo sasa mifumo ambayo wale wanaifanya ni hivyo. Umeona?
Mm.
Lakini sasa pia hata ukienda na wewe kule sasa kule unaendelea kufanya kazi.
Mm. Unaendelea kufanya kazi?
Kazi hiyo hiyo kama ilikuwa ni ya sanaa unaendelea kufanya sanaa.
Sasa kule unamfanyia sanaa nani?
Yaani iko hivi.
Mm.
Mimi si nimekufa, labda mimi ni msanii.
Eh.
Mimi ninapokufa naenda kule, sawa?
Mm.
Kule ninapofika mimi kazi yangu inakuwa ni mwandishi wa nyimbo.
Mhm.
Au kama ni mwigizaji ni mwandishi wa story.
Mm.
Sawa?
Mhm.
Kama nilikuwa ni mwandaaji wa muziki nakuwa ni mwandaaji hivyo hivyo.
Sawa.
Lakini sasa kwa hawa walioko duniani, walioko ndani ya taasisi sasa, wale wakubwa, zile nyimbo sisi tunavyoziandaa wale wanakuwa wanaziota.
Mm. Mhm.
Sawa?
Ndio.
Ehe, anapoota ndio maana unaona wasanii wengi wakubwa kwenye taasisi yetu wana manyimbo hata 10,000.
Eh.
Umeona?
Ndio.
Na yote mazuri ukutagi anaandika. Umeona?
Ehe, ehe.
Kwa hiyo ndio kazi ambayo inafanyaje? Inayofanyika sasa kule.
Ah, sawa.
Kwa hiyo sasa na ile tunafanya kwa sababu kule kuna nguvu kubwa. Kwa hiyo hata ubunifu ambao unakuwa kule ni mkubwa. Kule sisi tunaiona future ya hii dunia umbali mrefu sana, tofauti na hapa sasa hivi.
Ah, sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna baadhi ya nyimbo inafanyika hata wewe mwenyewe unajiuliza, hivi ngoma, labda nikupe tu mfano mmoja.
Mm. Eh.
Kama umewahi kuwa ni msikilizaji wa nyimbo,
Ndio.
kuna nyimbo aliwahi kulifanya Jay-Z lile Forever Young.
Mm. Eh, Forever Young.
Hebu kakae tu hata wewe ulisikilize, kuna kitu utakipata.
Mm.
Kuna vitu tu utavipata. Yaani utagundua uwezo wa binadamu wa kawaida, yani kaishavukwa.
Ndio. Aha.
Umeona sasa?
Eh.
Kwa hiyo ndio mfano wake unakuwa hivyo. Lakini kuna movie. Naweza nikakutolea tu mfano kama Apocalypto lile.
Eh.
Hebu angalia nani anaandika story ya vile kwa sasa.
Ni adimu sana.
Ni adimu sana. Umeelewa sasa?
Mm.
Kwa hiyo sasa tunaendelea kutumikia ile taasisi katika mifumo hiyo. Umeona sasa?
Ah, eh.
Kwa hiyo ukiwa ni mtu muhimu sana, si ndio?
Mm. Ndio.
Umeona kama Michael Jackson alikuwa muhimu sana, hakutakiwa atoke.
Ah, MJ. Mm.
Kwa hiyo sasa ilibidi tu sasa basi tupoteze afe,
Ah, bora aondoke.
bora aondoke.
Ah, sawa.
Umeona sasa?
Eh.
Kwa sababu alikuwa ni mtu muhimu sana kwenye taasisi.
Mhm. Eh.
Umeona sasa?
Ndio.
Kwa sababu wale ndo wale watu wa ushawishi.
Sawa.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi tukija tukaangalia sasa dunia imezidi kukua.
Eh.
Hao watu tunaanza kuwapata kila manchi.
Ndio.
Sasa hivi hata Afrika imekuwa na hao majitu wengi.
Mhm.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa hiyo sasa tumetengeneza makanisa. Si ndio?
Sawa sawa. Mm.
Sijui kwa maana hiyo nitakuwa nimeeleweka au niseme nyumba za ibada ambazo sasa ndo tunazitumia na sisi pia na sisi tunafanya ibada
Eh, sawa. Ah.
kama kawaida.
Okay, okay.
Umeona?
Mm.
Japokuwa ibada zetu zina utofauti, lakini tunafanya sasa nini? Ibada.
Hizo ibada. Eh.
Ehe, umeona sasa? Kwa hiyo sasa hivi sasa dunia inazidi kupokea matawi yetu
Kwa hiyo na nyinyi mmesambaa kwenye sehemu nyingi.
nyingi mno, nyingi mno.
Mm.
Kwa mfano hapa Tanzania hakuna mkoa ambao hatupo.
Mm. Ah.
Hakuna mkoa. Sema tu inakuwa ni ngumu sasa kutujua.
Okay. Ah.
Ni ngumu, umeona?
Mm.
Acha hizi mambo watu wanaandikaga mabango haya. Wanafurahi sana nikiyaona.
Eh, eh.
Sasa ni ngumu lakini Tanzania nzima tupo.
Ndio.
Tupo kabisa, umeona?
Mhm.
Na tunaifanya kazi.
Ah, sawa.
Umeona?
Eh.
Tunaifanya kazi kabisa vizuri.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo sasa taasisi yetu sisi mara nyingi tunaangalia hatuiweki open sana, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu pia hatuhitaji kejeli wala kujaribiwa.
Sawa. Wala kujaribiwa.
Alikuwa anania.
Ah, sio rahisi.
Sio rahisi. Sasa unafikiri wewe utaitafuta ili uje uinanili kabisa eti kwamba tu ufike bana na maswali nataka niulize.
Mm.
Yaani mpaka uweze kuipata sehemu tayari kwanza inakuwa ni kazi ngumu sana.
Eh. Ah, sawa.
Umeona? Kwa hiyo hata sisi wenyewe kuingizwa kule ni mnatazamwa sana kupitia wale wale mlioko nao.
Ah, sawa.
Umeona?
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sasa ile sio taasisi ambayo inamhitaji kila mmoja.
Sawa.
Umeona?
Mm.
Inahitaji wenyewe watu wenye nguvu. Hawa wengine dhaifu hawa watakuja tu wenyewe. Sasa kwanza kama maskini tayari wamo tu.
Watakuja wenyewe. Mm.
Unaona nafikiri maskini anarukaje sasa?
Kweli.
Umeona sasa?
Mm.
Kwa hiyo kinachofanyika sasa kikubwa ni hicho, umeona?
Mhm.
Wanatengeneza ushawishi kupitia nanili zile mitaji ambayo ipo.
Sawa.
Na fedha pale ni nyingi mno, hakuna taasisi ina hela kama hiyo dunia nzima.
Kama hiyo. Ah.
Yani ndio maana nikakwambia wao hawaoni ajabu kuweka kabilioni ili kupata hata target ya kufikia vijana 5,000 tu kwenye NGO, kwamba aka kaingizia vijana 5,000 tu.
Mm. Mm. Yeah.
Sasa lakini hao vijana wasinielewe vibaya, si kwa maana ya tunawaingiza sasa moja kwa moja kwenye taasisi.
Mm.
Kuna wengine hatuwaingizi, lakini tunawatumia kama pati ya taasisi.
Ah.
Ehe, lakini katika namna gani sasa?
Mm.
Kwa mfano umesikia sasa hivi kuna haki za mashoga, unaelewa?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo sasa wale mashoga unajua wanatoka wapi?
Yeah.
Ndio tunawaandaa sasa kupitia hayo mazingira, umeona?
Ah. Sawa. Mm.
Kwa hiyo tunawatumia katika namna wao hawajui,
Ah, okay.
umeona?
Mm.
Ndio maana tumekuja na mfumo wa mambo ya scholarship.
Okay.
Wewe unatakiwa kasome Ujerumani, wewe utaenda England. Ukisikia hivyo huwezi ukakataa, na lazima utawaambia wenzio bana, kwenye ka NGO ambako mimi niko nimepewa nafasi, watakuja na wao,
Mm. Mm. Yeah. Ah.
umeona? Kwa hiyo sasa kwenye ile namna ya kukutengeneza ili uwe shoga, si ndio?
Yeah.
Tunarudi kwenye vyakula. Nilikwambia pointi ya chakula pale. Kuna vyakula ambavyo sisi tukikupa tu wewe mwenyewe utaanza kujikuta unatengeneza ile hali ya hamu, na kwa kuwa sisi tayari tunafahamu sasa nini wewe unataka, tunakuletea sasa mtu kwanza
Ah, sawa. Ah, sawa. Yeah. Okay.
akufanye sasa, yani ile kitu wewe iwe kwenye ikuingie damuni, umeona sasa?
Yeah. Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna muda utazoea, afu utaona ni kawaida na utakuwa balozi sasa,
Ah.
umeona sasa?
Eh, ndio.
Kwa hiyo utakapofikia ile hatua tunakupa na kacheo sasa.
Okay.
Unaweza tukaanzisha tawi, labda wewe utaenda sehemu fulani na utakuwa kiongozi, umeona?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo sasa tunatumia njia nyingi sana kwenye kutengeneza haya mambo, umeona?
Ndio. Kwa hiyo sasa
Ndio.
sasa ni kitu gani hasa ambacho kilikufanya wewe mpaka leo uko hapa na ambacho kilifanya uachane na vile vitu?
Ehe, asante sasa. Unajua kwenye mimi kwanza, si ndio?
Mm. Mhm.
Kwenye maisha yangu yote, si ndio?
Mm.
Nilibahatika kuwa na watoto watatu, ingawa huyu mmoja sijamzungumzia sana kule nyuma kwa sababu kidogo hakuwepo kwenye ile historia ya sana.
Mm.
Sasa kupitia yale mambo ambayo mimi nimepitia muda mrefu, si ndio?
Ndio.
Nilipata vitu vingi sana, si ndio?
Mhm.
Lakini sikuwa naona kama vina manufaa makubwa sana, si ndio?
Sawa.
Kuna wakati ilifika hatua nilikuwa naona familia ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Umeona sasa?
Mm.
Sasa mimi sababu iliyonipelekea mimi mpaka kushindana na hawa hii taasisi sasa.
Yeah.
Pale kila mwaka, si ndio?
Mm.
Kuna kuwaga na yale makafara makubwa
Mm.
ambayo sasa yale ndio yanatupandisha sasa zile ngazi, madaraja, si ndio?
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo sasa mimi sasa nilipoingia hapo, tunapoenda kumaliza mwaka, si ndio?
Yeah.
Tulikutana na hicho kisanga.
Sawa.
Umeona? Na hicho kisanga huko sio unaombwa. Unaelewa?
Yeah.
Ni unaambiwa fulani unatakiwa umtoe kijana wako au mtoe fulani, inategemea utaambiwa nini.
Mhm. Yeah.
Sasa kilichopelekea sasa mimi mpaka kufikia hiyo hatua, wakawa mimi wamemuhitaji kijana
Kijana?
sasa huyu ambaye mimi nimembakiza sasa.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Nikasema tena huyu nimtoe tena huyu. Nikasema hapana, nitakosa hata historia.
Ndio.
Umeona sasa?
Mhm.
Mimi nikawa nimewaomba bana, nitafutieni kingine, niko lazima nitoe kingine. Umeona?
Yeah.
Wakaniambia mimi sisi tunataka kijana, huwezi ukatupangia. Umeona?
Ehe.
Sasa mimi nikakubali. Lakini ilikaa kama mwezi mzima hilo tukio nashindwa kulifanya.
Ndio. Sawa.
Sasa kulifanya ikabidi waje, kwa sababu wale unajua, yani wale ile taasisi kuikimbia ni vigumu.
Eh?
Kwa hiyo nikaja nikashangaa nimewekwa kizuizini na wenzangu.
Eh.
Unaona?
Ndio.
Akacha kiongozi mmoja pale akanizungumzia, akanitolea maneno pale. Mimi nikamwambia lakini kuua mtoto nahisi nimeshindwa.
Mm.
Umeona?
Ndio.
Akaniambia sasa okay.
Wewe hatukuui wala hatukupi adhabu kubwa sana, si ndio?
Yeah.
Wewe tunakuacha kuanzia sasa, si ndio? Kwa sababu pia sisi hatuhitaji watu ambao wako kinyume na sisi.
Sawa.
Na wewe tukiangalia faida yako humu kwetu ni ndogo sana, si ndio?
Sawa.
Sisi tunakuruhusu uendelee kuishi, lakini utaishi katika hali ya mateso sana na umaskini mkubwa.
Eh?
Kwa hiyo sasa nilipitia yani majanga mengi sana tangu hicho kipindi, si ndio? Yani umaskini wa hali ya juu, njaa, maradhi na kuumwa sana.
Yeah.
Yani ilifika hatua mpaka yani mtu unataka kufa, sema tu ndo hivyo, Mungu akanilinda sasa. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu naona Mungu alitaka nionyeshe pia upande wake kuna nini.
Okay.
Kwa hiyo baadhi ya watu wa Mungu nilikuwa naenda kwenye masehemu yao wananisaidia.
Sawa.
Umeona? Tena zaidi nilikuwa kidogo nikiwapa stori yangu kidogo inawashangaza.
Sawa.
Kwa hiyo kuna muda wakawa wanavutiwa kuwa karibu na mimi. Umeona?
Okay.
Kwa hiyo sasa yani ndio ilikuwa vile.
Sawa.